Makachero wa DCI wamehusisha genge hilo la bunduki na visa kadhaa vya ujambazi vilivyoripotiwa katika kaunti za Vihiga, Kakamega, Trans Nzoia, Bungoma na Uasin Gishu. Uchunguzi wa kuwasaka ulianza mwaka jana Oktoba baada ya uchunguzi wa bunduki waliokuwa wakiitumia kuhusishwa na matukio ya mara kwa mara ya ujambazi katika maeneo ya Vihiga karibu na chuo cha Kaimosi. Hapa genge liwavamia wafanyabiashara tofauti kuwapora.
But ilibeba pesa, mtu hakuumia. Alipiga risasi but lakini mtu hakuumia.
Kilele ni mauaji ya mfanyabiashara Hilary Amalemba aliyepigwa risasi katika duka lake la biashara ya dhahabu huko Makuchi Hamisi. Kiasi kikubwa cha dhahabu na pesa kiliibwa. Baada ya hapo genge lilifika eneo hili kwa duka moja kaunti ya Kakamega na kujitokeza waziwazi wakiwa na bunduki aina ya AK47 na bastola. Hapo waliiba kiasi kisichojulikana cha pesa. Katika kipindi hicho, genge liliwaua wafanyabiashara wengine wawili maeneo hayo. Siku nne zilizopita genge hilo lilifika mjini Kitale na kumvamia mfanyabiashara kama ilivyorekodiwa hapa. Katika tukio hilo waliiba shilingi milioni 2.7. Katika mji wa Kitale walimuua mfanyabiashara na raia mwingine katika duka la kuuza vifaa vya magari. Mkusanyiko huo wa matukio na uchunguzi wa maganda ya risasi umeonyesha bunduki hii ndiyo imekuwa ikitumiwa. Kupitia mawasiliano ya simu, wapelelezi walikumbana na genge hilo jana likiwa kwa pikipiki hii kuelekea mjini Eldoret. Inasemekana walilenga kuhangaisha Eldoret baada ya kutekeleza ujambazi mjini Mumias.
Na tulianza kuwafuata hata tukajiunga na DCI officers kutoka Nairobi. Wamefuatwa mpaka hadi jana, walikuwa wameonekana wakitoka Mumias wakielekea upande ya Eldoret.
Walipofika kwa soko ya Mwamba eneo la Lugari karibu na mji wa Turbo, walisimamishwa na kuanza kuwapiga polisi risasi. Makabiliano makali yaliishia majambazi hao wawili kuuawa papo hapo. Bunduki hiyo ya AK47 ilipatikana na imebainika iliibwa kutoka kwa jeshi la Uganda. Vilevile risasi 19 na pikipiki ambayo wameitumia kwa muda ilinaswa.
Hiyo bunduki imekuwa ikihangaisha watu sana, na tuliahidi wananchi, na wakati ambao tulienda huko Kahiga, tukaahidi wananchi ya kwamba ni muda tu tutapatana na hao wajambazi.
Uchunguzi wa kuwasaka wenzao unaendelea huku polisi wakiwarai raia kutoa taarifa kwa DCI kuhusu visa vya uhalifu kama huo. Franklin Wallah, K24 Wikendi.